Kalou ilikuwa ni kiti ambayo ilishindwa na marehemu kwa chama ya Jubilee. Alafu wewe unarukaruka kama umeshinda mtu, umeshinda Uhuru Kenyatta, mkabila kama wewe.
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics, ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Waziri wa Afya Mheshimiwa Aden Duale kutoka kule Northeastern sasa hivi yupo taabani na watu wa Mlima Kenya baada ya matamshi ambayo aliyazungumza kuhusiana na former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akisema ya kwamba yeye ni mkabila, na pia kuna habari zingine ambazo zinasemekana ya kwamba Aden Duale aliwatusi watu wa Mlima Kenya na kusema wao ni fisi. Vuta ni kuvute zimeanza tena watazamaji wangu, kati ya watu wa Northeastern ama kati ya Waziri Aden Duale na watu wa Mlima Kenya. Na kipindi hiki watazamaji wangu, watu wa Mlima Kenya, viongozi wa Mlima Kenya wanahisi ya kwamba ili swala la ukabila ambalo wamekuwa wakiambiwa mara kwa mara linastahili kukoma mara moja, kwa sababu kiongozi kama Aden Duale alifanya kazi na former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa miaka 10 kama majority leader. Sasa hivi baada ya Uhuru Kenyatta kuretire ndio ameona ya kwamba yeye ni mkabila. Kabla sijawafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na vuta ni kuvute ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi kati ya jamii ya Mlima Kenya na waziri wa afya Mheshimiwa Aden Duale, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Mlima Kenya, na kama kuna kiongozi ambaye amejipata taabani sasa hivi ni waziri wa afya Mheshimiwa Aden Duale. Laiti angelijua hangelizungumza lile jambo ambalo alilizungumza kuhusiana na former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hata wale viongozi wa UDA hawataki kusikia mambo ya ukabila wa Mlima Kenya, kwa sababu ni hii Mlima Kenya ambayo ilichangia kwenye ushindi wa William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Na baada ya huo ushindi William Samoei Ruto akarudi tena akasaliti ile Mlima Kenya kwa kumuondoa Rigathi Gachagua. Sasa ili swala la ukabila sijui linatokea wapi, kwa sababu kama watu wa Mlima Kenya walimchagua William Samoei Ruto ambaye sio wa kutoka kule Mlima Kenya, mbona kila mara ni hii Mlima Kenya ndiyo inaonewa? Sasa hilo ni jambo ambalo linastahili kukoma na Waziri Aden Duale, watazamaji wangu, sasa hivi nawaambia chuma chake kimotoni kule Mlima Kenya tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ndio uweze kujua chanzo cha vuta ni kuvute kati ya jamii ya Mlima Kenya na Aden Duale mahali ambapo kilitoka. Kuna ujumbe kutoka kwa mbunge wa Githunguri Gathoni Wamuchomba ambaye ndio alikuwa wa kwanza kuvunja kimya. Kuna viongozi wengine kama Gavana Anne Waiguru ambao wamekashfu hayo matamshi ya CS Aden Duale akizungumzia kuhusiana na ukabila wa watu wa Mlima Kenya, ama akisema ya kwamba former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mkabila na yeye ndio aliweza kushinda kwenye kile kiti cha eneo bunge la Ol Kalou. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook, Gathoni Wamuchomba masaa machache ambayo imepita aliandika na kusema, "You Ngamia Master should not attempt to engage me in a game of numbers again, and don't intimidate me on my WhatsApp again. I will smoke you out like a brukenge. That 3 million votes you are insinuating, we Mulima only have is 1,000 times what you arrogant warrior alleges to control. For your information, you are daring an MP who garnered 924,000 votes from one county in 2017 and 2027 J. Remember, you were voted by only 6,000 votes, and just because you got a favor from our very own son, President Uhuru Kenyatta, to become majority leader, unatuona madondo. Sasa umemea masikio kubwa ya madharau. We are not beggars in this country, and we are not going to kneel before you and stupidly nod to your divisive rhetorics. Please spare us the sickening pride you have, you warrior.
I am interpreting the motive behind SHA defunding almost all private hospitals in our region so that you slow us down and deny us the privileges. And since you started this, take me to court. We want to hear evidence of how you and the warrior cousin you fixed at the KU Referral Hospital have looted our KU hospital so that the mountaineers can suffer. Niendelee? Masikio ya bye bye itolewe wax kwanza. Isikie vile niko na bile. Nyenje Promax nipewe ice sasa. Huo ni ujumbe kutoka kwa Gathoni Wamuchomba akiuelekeza kwa waziri wa afya Mheshimiwa Aden Duale baada ya matamshi ambayo aliyazungumza kuhusiana na ukabila wa watu wa Mlima Kenya na pia kuhusiana na tetezi ya kwamba aliweza kuwatusi. Sasa hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Waziri Aden Duale na pia kutoka kwa DCP Party Leader Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye pia amevunja kimya kuhusiana na hayo matamshi ya Waziri Aden Duale. Kabla sija kuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
And I want to tell the people of Kenya, Ol Kalou was not even our constituency. Ol Kalou, the former member of parliament who passed on, was a Jubilee candidate. Haikuwa kiti ya UDA. Haikuwa kiti ya UDA. Ol Kalou ilikuwa ni kiti ambayo ilishindwa na marehemu kwa chama ya Jubilee. Alafu wewe unarukaruka kama umeshinda mtu, umeshinda Uhuru Kenyatta. Mkabila kama wewe. 10 by-elections and many other MCA elections. Na usitupigie sisi kifua. Usitupigie kifua sisi kuanzia Western, Nyanza, Northeastern, Coast, Upper Eastern. Na hiyo mchezo Mheshimiwa Wetangula anajua, hiyo mchezo tulicheza 2007. We are going to unite the people of Kenya, those who believe in the unity of our nation. Mheshimiwa William Ruto, Ruto waxaa loo diidayaa maxaa Soomaali jid ugu dhisaysaa?
Sasa yeye amekuwa mtu ya matusi, si ndio? Ametuma huyu Aden Duale atukane sisi. Hapo mbele amekuwa anaenda kila pahali akisema sisi ni wakabila. Sasa ametuma huyu Aden Duale ati sisi ni mafisi, ati we are hyenas. Na huyu si Duale anaongea, huyo ni Kasongo. Mimi namjua hii Kasongo, si nilikuwa na yeye. Akitaka kutukana jamii, ametukana watu ya Mlima Kenya, ati sisi ni mafisi. Na mimi nataka niambie watu mlimani, hao matamshi ya Duale sio ya Wasomali. Wasomali bado tukana jamii ya Mlima Kenya. Huyu ni Duale binafsi akitumiwa na William Ruto. Na mimi nataka niseme watu ya Mlima Kenya, naomba nyinyi msilaumu jamii ya Wasomali. Duale ndio mwenye kutumika na Kasongo kutukana sisi. Wasomali na sisi ni chanda na pete. Wasomali na watu ya jamii ya mlima tunafanya biashara pamoja. Na uchumi wa nchi hii inasaidiwa sana na jamii ya Wasomali na watu ya Mlima Kenya. Na hatutaki Duale atumiwe na Kasongo alete ugomvi kati ya jamii ya Wasomali na jamii ya Mlima Kenya. Na mimi nafurahi sana na viongozi ya Wasomali na professionals, mumemkashifu Duale na kusema hamtaki hiyo ujinga ya kutumiwa na Karuto kutukana jamii ya Mlima Kenya. Sisi na watu ya Wasomali, we are business partners, and our relationship between the Mlima people and the Somali, the Mlima people and the Somali community is a permanent one. We coexist with each other.
Biashara iko pale Eastleigh inafanywa na Wasomali na Wakikuyu. Ile manyumba imejengwa Eastleigh ni joint venture ya Wasomali na Wakikuyu. Wasomali wanaleta mali kutoka nje, wanapatia Wakikuyu bila kuwaitisha pesa. Wakikuyu wanaenda wanauza kila pahali, wanapata faida yao, wanaweka kando, wanaenda wanalipa Wasomali. Hatutaki wewe Kasongo kutumia Duale kuleta ugomvi kati ya jamii ya Mlima Kenya na Wasomali. Na mimi nataka niambie Wasomali, sisi tunaheshimu nyinyi sana, tunawapenda. Na mkiangalia historia ya watu ya mlima na Wasomali ni historia ya kujivunia. Pale Thika, mzee ya Kisomali anaitwa Ali Kabati alichaguliwa na Wakikuyu akakuwa deputy mayor for miaka 20 pahali hakuna Wasomali. Hapa Nanyuki, Laikipia East, kijana Msomali anaitwa Amin Dendi.
Na watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kusikiza, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Mlima Kenya. Aden Duale kwa mara nyingine amezungumzia kuhusiana na ukabila wa watu wa Mlima Kenya. Au watu wa Mlima Kenya sijui ni kwa nini wanaonekana wa kabila, ili hali the sitting president kura mingi ambazo alishinda nazo pale mwaka wa 2022 aliweza kuzipata kwa watu wa Mlima Kenya. Kwa kweli kama walikuwa ni wakabila hawangeweza kumpatia hizo kura. Pia vile vile ukiangalia ukabila ambao wanaozungumzia kuhusiana na former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, yeye deputy wake alikuwa ni William Samoei Ruto kwa miaka 10. Mbona hakufikiria kumchukua deputy kutoka kule Mlima Kenya ndiposa waweze kuzungumzia kuhusiana na ukabila wa watu wa Mlima Kenya? Ili swala la ukabila watu wa Mlima Kenya hawataki kulisikia kabisa, linawakasirisha kwa sababu akikumbuka the sitting president wao walimuweka hapo, alafu sasa hivi wanakashifiwa na mambo ya ukabila, ni jambo ambalo hawawezi wakakubali tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na yepi ya kusema kuhusiana na ili swala la ukabila ambalo limekuwa likielekezwa kwa watu wa Mlima Kenya. Kweli kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona kweli watu wa Mlima Kenya ama jamii ya Mlima Kenya ni wakabila kama vile ambavyo baadhi ya viongozi wamekuwa wakizungumza? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa na hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.